Vizuri.
Mm.
Hafai kuwa mtoto wake.
Mhm.
Na nimesema tu maana sijataka kusema sahi.
Mm.
Nimesema tu ukimwona.
Mm.
Maana yale matendo yanafanya baba asipokuwa, naona enyewe mtoto sio wake.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna vitu nitasema wakiwa hapo.
Mm. Mm.
Siwezi kuambia unajua maana hao ndo wahusika.
Mhm.
Nitaongea, nitasema wakiwa.
Mm. Oh.
Na si muda mrefu, muda kidogo tu watakuwa washafika.
Mm. Mm. Oh, so usiwe na shaka hata kama walienda kuzima simu. Saa hii daktari anasema wako njiani. Hello, hello guys. Welcome to JM Show. Before we continue, guys, ensure you subscribe, you like, you comment, and you can also share. So, for those who have been following the what has been happening, by the way, Mzae ali request nitafute daktari ndio at least amsaidie mambo mawili matatu, na nimejaribu mahali naweza, at least amepatikana leo. So thank you sana daktari for coming.
Naam. Nashukuru pia mi nimefika. Najua ukinitafuta sijai kufail. Hata nikuwe na shughuli na huwanga nahakikisha kuwa nimekuja.
Ni kweli. Mm,
Nimekuwa na shughuli mingi ila nimejitahidi nikafika.
mm, mm.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kuitikia kukuja. So tuko na huyu hapa anaweza kuambia jina alafu atakuambia mahali anaweza taka usaidizi wako. Mhm.
Yes, my name is Engineer Baba Willy. Yes, hiyo ndio najulikana nayo.
Mm.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unahitaji daktari na nimemleta hapa at least ndio aweze kusaidia shida yenye ulikuwa nayo.
Yes, nilikuwa nataka daktari, lakini nashukuru umefanya juu chini ukapata daktari.
Mm.
So, hiyo ndio furaha yangu.
Mm.
Yes.
Naamini kuwa mi nikiwa hapa nitakusaidia kwa kila hatua. Najua kuna huyu kijana najua akinitafuta, najua kuna mtu amedhulumiwa mahali ama kuna mtu hafanyiwi haki. Sasa mi nikiwa hapa nitahakikisha kuwa kila kitu kiko sawa upande wako. Nakuahidi kabisa. Sasa najua mmekuwa na malumbano, kubishana, wengine wamesema ati wanaenda wazime simu. Mi nakuhakikishia kuwa hakuna mtu mwenye anaenda, hakuna mahali wanaenda. Nitahakikisha kuwa wote wamerejea hapa. Maana kuna kitu nataka kuwauliza na kisha niwape maelekezo. Maana mi kazi yangu nafanyanga kwa hatua.
Mm.
Step by step. Hakuna haraka.
Mm.
Na nakuahidi kuwa utafurahi mwishowe.
Mm. Sawa, hiyo hata mi ndio furaha yangu at least mzae afurahie. And so mzae,
Yes.
unaweza okay, kuna vitu zenye unaweza muelezea kidogo kidogo ndio anaweza kuambia ni nini unaweza fanya hapo katikati.
Okay, first of all,
Mm.
niko na shida kwa ndoa yangu na familia. Tuseme tu all of my family. Kitu ya kwanza, my children, tuseme tu Willy na mamake, hatuko kwa good terms as such because mimi nashuku there is the problem somewhere because behaviors ya huu mtoto wangu na mamake ni kama niko na kitu ingine hapo ndani, lakini wamenificha. Unaona? So there is a time nilisikia kama mamake alitoa language fulani, hata mi sikusikia, siku feel free. Aliniambia wewe, ujue huu si mtoto wako, huyu kijana mwenye unaona unacheza naye huu si wako.
Mm.
Na hata mimi pia hujui, na hata hiyo mimba hujui ni ya nani. So mimi na count hizo maneno zote, nasikia kama kwangu inanichoma.
Oh, so hiyo alikuambia kitambo before hata hii maneno itokee.
Aliniambia kitambo sana, na unajua wanaume akisikia kitu Haezi poromoka nayo, ananyamaza kwanza, anafanya uchunguzi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio after uchunguzi ndio atafanya nini, atajua ukweli.
Mm.
But ukweli bado hajulikani.
Mm.
Ndio maana nimetulia na hizo maneno ai mpaka ikafika mwisho, nikaamua no, enough is enough.
Mm. Mm.
Tangu nijue ukweli, ukweli iko kwa daktari, daktari ndio anaweza saidia afanyie mimi DNA nijue ukweli na hizi mafamilia yenye naishi nayo ni wangu ama niko na vile yenye iko mchezo zingine ndio nijue.
Mm. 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 Oh, daktari.
Unajua huyu mzee navyomuona ni mzee wa heshima sana.
Mm. Mm. Mm.
Na nashukuru sana maamuzi yake. Najua angekuwa mtu mbaya hata ile siku walienda kule airport kumlaki bibi, hata I'm very sure angeua huyo kijana, lakini maana ni mtu wa busara, ndio maana alijaribu kujicontrol na mtu wa kuelewa.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa hii familia yake kuna mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika nyuma mgongo yake,
Mm. Mhm. Mm.
na hata kuna vitu vingine
Mm.
ningesema hata ningemwambia saa hii, lakini siwezi mwambia saa hii, lazima ningoje mpaka ule bibi yake na mtoto na bibi ya huyo mtoto wakuwa hapa, ndo nitamwambia.
Mm. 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 Oh, so
Maana kuna hata kuna vitu nitamwambia atashtuka, maana huyo mtoto ukimwangalia vizuri hafai kuwa mtoto wake.
mm. Mhm.
Na nimesema tu, maana sijataka kusema sahi, nimesema tu ukimwona, maana yale matendo yanafanya baba asipokuwa, unaona enyewe mtoto sio wake, unaona.
Mm. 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 Mm.
Sasa unaona wamesema wanaenda kuzima simu.
Mm.
Mimi hiyo dawa yao niko nayo.
Oh, daktari, kumbe ushaona venye walikuwa wamesema ile kuzima simu.
Hakuna kuna simu wenyewe washasema hawatapatikana.
Mm. Mm.
Dawa yao niko nayo na nitahakikisha kuwa wamerejea hapa hivi.
Mm. Mm.
Kuna maelekezo kidogo nitawaambia na kuna maswali nitawauliza.
Mm. Mm.
Utaona venye watakuwa wanajipiga kifua.
Mm.
Na ukweli itakapojulikana, hata ule mama hataamini.
Mm. Mm. Mm.
Maana amekuwa akijificha akisema mara oh, huyu mtoto ni wangu, nini nini nini.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ukweli utakapojulikana hata mwenyewe atajiamini.
Mm. Mm. Wow.
Sasa mimi nikiwa hapa,
Mhm.
unajua mimi mambo nikiona mambo inaharibika mahali ama ukiona mambo inaharibika mahali najua unanitafutanga.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikiwa hapa nitahakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na ni mwanzo tu ndio tumeanza.
Mhm. Mhm. Mm. Oh.
So unaelewa venye mimi hufanya kazi yangu. Mimi hufanya kazi kwa watu wa step by step.
Nimekuelewa. Mm. Mm.
Namaliza kitu moja kwanza ndo nifanye kingine.
Mm.
Sasa ndo tushaanza.
Oh. Wow. So daktari akiwa hapa we usiwe na shaka. Unaona ashajua hata before tumwambie that shida yenye ulikuwa nayo ni ilianza kutoka kwa airport, lakini ashajua kuna watu wenye ulikuwa umeenda kureceive kwa airport, na amesema hata hivi wenye walikuwa wametoka hapa eti watazima simu, lakini amesema atawarudisha saa hii. Najua sijui tulikuwa tumeongea, si ndio? So mhm.
Wanarudi ndo kuna vitu nitasema wakiwa hapo.
Mm. Mm.
Siwezi kuambia, unajua maana hao ndo wahusika.
Mhm.
Nitaongea, nitasema wakiwa.
Mm. Oh.
Na si muda mrefu, muda kidogo tu watakuwa washafika.
Mm. Mm. Oh, so usiwe na shaka hata kama walienda kuzima simu, saa hii daktari anasema wako njiani.
Wanakuja.
Lakini
Mm. So we usiwe na shaka, si ndio?
hiyo ndio maombi yenye nilikuwa nayo, but sitaki mafamilia yangu aiharibike kabisa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nawapenda wote, ndio maana everything yenye watu wanasema nilikuwa nafanya nini, na meza tu, na meza tu, because unajua mwanaume anaamua once, akipenda mtu anapenda, hata kama anafanya nini.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana nimeamua tufanye DNA ndio nijue ukweli.
Mhm. Mm. Oh.
Hapo ndio nitafanya 1 2 3 4.
Mm. Sasa daktari amesema wacha kuja. Mm.
Sasa mzee wangu, najua Unahitaji sana kujua huyo mtoto kama ni wako kabisa, si ndio? Sasa mimi nikiwa hapa nakuhakikishia kuwa mimi ndo nitapeana majibu. Ndio maana nimesema waje hapa ndo niseme. Mimi mwenyewe nitasema hata si lazima tuende tufanye hiyo DNA, maana DNA itakuwa na process kidogo. Mimi nikiwa hapa mimi ndo mwenye majibu. Mimi nitakueleza kama huyo mtoto ni wako ama si wako. Na kuahidi kuwa utafurahi baada ya kujua kweli.
Wow. Mm.
Haina haja uishi na mtu unajua kuwa huyu mtoto ni wangu, lakini mtoto si wangu.
Mhm. Mm.
Ni kama umefuga tu kitu yenye si yako.
Mhm. So ni vizuri ajue ukweli.
Ni vizuri sana akijua ukweli sasa.
Mm. So umesikia mzae. So usiwe na shaka, usiwe na worry sana.
Najua sahii anakaa akiwa na mawazo sana.
Mm. Mm.
Maana hana amani kabisa.
Mhm.
Unajua ni kitu mbaya sana. Unajua hiyo ni aibu tena.
Mm.
Kitu kama mzee kama huyu kufanyiwa vitu kama hizo mbele ya watu hadharani.
Mhm. Mm.
Unajua aliaibishwa.
Mhm.
Naambiwa venye vile yale maneno aliambiwa ile siku.
Mm.
Ile siku alienda kumlaki bibi yake airport.
Mm.
Si maneno mzuri.
Mm.
Hata unajua hiyo kitu inaweza kufanya mpaka hata unaweza jinyonga ama ukunywe sumu ukufe.
Mm. Mm.
Maana society itasema nini kukuhusu.
Mm.
Sasa nafurahia anajua kujicontrol na pia si mtu wa kufanya maamuzi ya haraka haraka.
Mm. Mhm. Mm.
Nashukuru sana.
Wow, so mzae ni kama ilikuwa ni bahati tu kuenda kwa nyumba, so tunashukuru pia hiyo. In fact daktari amesaidia wengi, si wewe tu peke yake, na naomba tu kuwe mpole hata wakikuja.
Okay.
Patient.
Mm.
Unajua ndio maana nimesema kazi yangu mimi hufanya kwa hatua.
Mm.
Wewe ukuwe tu na imani na ukuwe patient, uniachie kazi.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi kazi yako nitahakikisha kwamba kazi yako nitakumalizia.
Mm.
Na hiyo ni furaha yangu.
Mm.
Wewe mimi nikikufanyia kazi ukifurahi, pia hiyo ni furaha yangu.
Mm. Mm.
Unajua mimi hufurahia sana nikiona nimesaidia mtu.
Mm.
Maana kipaji changu nilipewa na Mungu ili nikuje nisaidie watu.
Mm.
Haina haja na situmii kipaji changu kudhulumu watu.
Mm.
Nahakikisha kuwa mwenye amedhulumiwa anapata haki yake.
Mm. Na ni sawa kabisa, so usiwe na shaka kabisa.
Hai. Daktari kama ako,
Mm.
mimi sina shida.
Mm.
Nilikuwa naomba daktari patikane, lakini daktari amepatikana.
Mhm.
Hivyo tu.
Mm.
Eh, hivyo tu.
So
Unaona kuna mimi nimekutana na watu wengi sana.
mm.
Kuna wakora, wengine wanajifanya wako na viburi, lakini wote najua vile watuliza.
Mm. Mm.
Ukora inaisha, kiburi inashuka.
Mm.
Maana mimi nimefanya kazi na watu tofauti tofauti, unaona.
Mhm.
Sasa wale wameenda wakirusha mikono unaweza dhani hawatarudi.
Mm.
Sasa dharau, sahii madharau iko juu. Najua sahii wanakudharau, unaona kama bibi yako ulimsaidia akaenda kufanya kazi, sahii amepata kapesa kidogo, madharau imeipanda, hakumbuki mlipotoka.
Mm. Mm. Mm.
Na nakuahidi kuwa baada ya kweli kujulikana, hata mwenyewe atakuja, atarudi akuambie aki pole, I'm sorry, atakuja kukuomba msamaha, maana zile vitu anafanya hata mwenyewe hajijui.
Mm. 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 So, ni sawa sawa. So wacha daktari, nakushukuru sana for creating this time at least ndio ukuje. Najua
Na niko na swali moja tu daktari.
mm.
Ukifanya hiyo process inaweza chukua how long?
Mimi usiwe na haraka, maana mi nakuahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa.
Mm.
Nafanya kitu step by step, kila kitu chako ama kila kitu yenye yote yenye walichukua, na unajua hiyo kitu itatokea baada ya kujua ukweli.
Mm.
Kila kitu yoyote yenye wako nayo yenye si yao ni yako, nitahakikisha kuwa imerudi.
Mm. Mm. Mm.
We bora so long as utakuwa na imani na ukuwe patient, usikuwe na haraka yoyote.
Mm. Mm.
Ukiwa hivyo, ukiwa na imani na ukuwe patient, kazi yangu hufanyika haraka sana.
Mm.
Sasa usiwe na shaka, mimi nakuahidi nikiwa hapa, mimi nishafika. Maana hata nimeacha shughuli zangu.
Mm.
Nimeona kijana Jay akinipigia simu, Mi huacha shughuli zangu hata maana kuna watu wengine pia bado nilikuwa nashughulikia. Sasa nimeacha shughuli zangu. Mimi ukinihitaji wakati wowote, mi napatikana. Lazima nitakuja nikusaidie. Kwa hata haijalishi ni shida gani unataka nikusaidie, mi nitatokea.
So shiwe.
Na ukifanya DNA unatoa damu ama yani unatumianga na njia gani?
Wacha sasa mimi nikwambie. Mimi hakuna DNA nitafanya. Mi najua maana nitakuwa nishaona. Mi nitakuambia tu kwamba huyu mtoto ni mtoto wako ama si wako. Na nikwambie vipi huyu mtoto alipatikana kivipi, nitakwambia. Maana hiyo ndio kazi yangu mimi naona.
Oh, ndo. So ndo maana amesema hataki kukuambia kama hawako.
Hiyo kitu nitasema iwapo watakuwa washakuja. Na si ati iwapo wanakuja, wako njiani wanakuja.
So wanakuja.
Tunawasubiri tu, wanafika muda sio mrefu.
So usiwe na shaka. Yeah, so lazima confirm. Unajua saa zingine anaweza kuambia udhani ni kitu yenye yeye mwenyewe amecook, unaona? Lakini kuna venye lazima atakuwa anauliza ile process, ndo maana amesema step by step. Atakuwa anakuuliza tu hii kitu iko aje hivi na hivi, kama watasema kama ni ukweli wataitikia, si ndio? Yeah, so ukweli utajulikana kwanza, ndio pia wewe mwenyewe uridhike na hiyo ukweli.
Na ufanye haraka because unajua huyu ametoka outside of Kenya na sahii bado yani ako na mchezo mingi, unaona, unajua mtu akitoka outside bado ako na yani arrogant, so sitaki tena ni kuwe na stress zingine juu ya stress.
Oh. Yeah, daktari anatumia the shortest time possible. Yeah.
Sasa mimi juu amerequest, nitamshughulikia kwa haraka.
Oh.
Najua pia ni kama hatakuwa comfortable nikifanya akiona nimechelewesha kazi yake. Na mi nitafuata venye amesema.
Oh.
Aki request ikuwe ya haraka ni sawa. Na kila kitu kitakuwa sawa tu.
Wow. So daktari atakushughulikia. Just be assured of that, juu amesaidia watu wengi sana. So wacha tu wangoje, si ndio daktari?
Wanakuja sahii hata baada ya dakika 10 watakuwa hapa.
So guys, let us wait for wenye walisema watazima simu tuwangoje tu, najua watajileta sasa venye daktari ametuambia. So let us wait them.